Miili ya watu 9 wakiwemo vijana wa kurandaranda mitaani pamoja na mtoto wa miezi 3 imezikwa leo katika makaburi ya Lang'ata. Awali maandalizi yalikuwa yamefanywa kwa mazishi ya miili 15, lakini miili 6 itazikwa wiki ijayo baada ya uchunguzi wa kubaini chanzo cha vifo vyao kutokamilika. Viongozi wa vijana hao wameiomba serikali kuwakumbuka na kuwapatia makazi bora. Mwanahabari wetu Haman Kamariki alifuatilia tukio hilo na hii hapa taarifa yake.
Dakika chache baada ya saa 7 mchana, magari yalifika katika hifadhi ya maiti ya City Mortuary hapa jijini Nairobi yakiwa yamebeba majeneza. Majeneza hayo yakisindikizwa na vijana wa kurandaranda mitaani wakionyesha mshikamano wao hata katika mauti. Muda mfupi baadaye, majeneza hayo yalipelekwa ndani ya hifadhi hiyo ya maiti, huku jeneza moja likiwa ni la mtoto wa miezi 3. Vijana hao walilalamikia hali ngumu ya maisha na kuitaka serikali kuingilia kati kwa kuwapatia ajira na kuwaingiza katika mipango ya maendeleo.
Mbona mnaonaga watoto every day unapata mtoto amezaliwa kwa street, mbona aishi? Mbona life ya street haishi? Ingekuwa gava inashughulikia watu wa street na mnajali baba mtoto ako kwa street, zile opportunities zinakuja za kwenda NYS, mmepatia watu wa street, hamjawapea.
Watu wengi wanakufa na sisi tunaangalia, hakuna hadi kusaidiwa, tuna nini eh. Sa lazima tujifaitie ndio tupate riziki yetu.
Viongozi wao wamesema kuwa wengi wa waliofariki walijikuta mitaani baada ya nyumba zao kubomolewa katika maeneo ya mabanda.
President anapeana nyota na anajenga housing. Sisi tunalala nje na pia sisi tuna nyota. Tukipatiwa empowerment na tupatiwe kitu to keep busy, hatutalala hiyo nje.
Most of them, they die out of malnutrition because they sleep on an empty stomach. Others, because of sleeping in the streets, they develop pneumonia. And others, because of the criminal activities at night, they get attacked.
Baada ya hotuba hizo, mili ilipelekwa Lang'ata kwa ajili ya mazishi. Mili hii iliwasili katika makaburi haya ya Lang'ata mida ya saa 8 mchana, huku ikiweza kuzikwa na vijana hao wa kurandaranda mtaani wakionyesha umoja wao.
Naombea kila mmoja amekuja matanga haya, Jehova.
Awali miili 15 ilikuwa imepangwa kuzikwa, lakini miili 6 itazikwa wiki ijayo baada ya uchunguzi wa kubaini kilichosababisha vifo vyao kukamilika. Mazishi ya vijana hawa 9 na wengine 6 ambao wanatarajiwa kuzikwa baadaye yanaacha swali moja. Je, ni nani yule ambaye atakuja kuwaokoa vijana hao kurandaranda mtaani kutoka katika madhila haya? Haman Kamariki, KTN, Nairobi.